Naona kila siku watu wanajiuliza, nitajuaje kama nimekamilisha 2FA? Japo nishalitolea ufafanuzi, lakini ngoja nirudie sasa kwa njia ya video. Hatua ya kwanza, wewe njoo tu hapa hapa kwenye mbavu tatu hapa, zifungue hizi mbavu tatu za kushoto, kisha njoo hapa kwenye mainnet hapa, iguse tu vizuri kabisa, pandisha juu. Njoo hapa kwenye kipengele cha mainnet checklist hapa. Sasa baada ya hapo unapandisha juu tu kidogo hivi. Sasa iangalie hii address yako hii inayoanza na G hii, iangalie, ichunguze vizuri. Sasa angalia tu hizi herufi tatu za mwanzo na hizi herufi tatu za mwisho, kisha njoo huku kwenye wallet yako uangalie, je, zinafanana? Haya, kwa sasa utakuja tu kuangalia hizi herufi tatu za mwanzo tu na hizi herufi tatu za mwisho, je, zimefanana? Kama zimefanana, basi wewe umeshakamilisha 2FA, hamna haja ya kuhangaika tena, usijitese, umeshakamilisha. Labda nenda tu angalie kipengele cha sita. Yes, ngoja turudi huko. Labda tu njoo tu angalie kipengele cha sita kama kiko sawa. Ehe. Kwa sasa unakuja tu kuhakiki kipengele cha sita. Angalia kipengele cha sita, je, ni cha kijani? Kama sio cha kijani, sasa hapa ndo sasa unatakiwa ushughulike. Maana unaenda kuchukua ile maneno yako 24 unakuja kuyaweka hapa, unamalizia tu. Sasa tutarudi, ngoja kwanza tumalizane na huku kwanza. Sasa ikitokea umekuta hii address ya huku ya hapa kwenye kipengele cha tatu imetofautiana na ile ya kule kwenye wallet yako, unachotakiwa kufanya, ngoja sasa nije hapo, utakuja kubonyeza hapa, sawa. Naomba kwanza nirudie kusisitiza, kama address zimefanana, wewe umeshamaliza kukamilisha 2FA, kwa hiyo usijisumbue tena, yani wewe tayari kazi umemaliza. Umeona? Ila kama zimetofautiana address, ndio sasa unakuja kubonyeza hapa. Ha, unagusa tu kama hivi. Haya. Hapa ngoja. Hapa unakuja kuweka maneno 24 sasa hapa. Hapa sasa ndo tunaenda kukamilisha 2FA. Lakini ni kwa yule ambaye address zimetofautiana ndio natakiwa afanye huu mchakato. Ila wewe kama address zimefanana usije huku, kwa sababu hata ukija huku itakupeleka tu kwenye wallet yako. Haya, sasa utakuja kuweka maneno 24 kama hivi. Ngoja niweke maneno 24 hapa, utapaste. Haya, baada ya hapo unakuja tu kuconfirm your wallet, unabonyeza hapa. Hapa sasa narudia, ni kwa yule mtu ambaye address zimetofautiana, yani address ya kwenye kipengele cha tatu imetofautiana na ile address ya kwenye wallet. Baada ya hapo tu unatoka nje, unakuja kutafuta tu email yako iko wapi. Unakuja kutafuta Gmail. Yes, Gmail hii hapa, unakuja tu kuifungua, unaifungua hapa email yako kama kawaida. Haya, email sasa imekwisha funguka. Kwa hiyo utakuja kubonyeza sasa hapo. Yes, unakuja kuifungua kama hivi, unagusa, ngoja ifunguke. Sasa ikifungua uwe makini kidogo hapa, inabidi uangalie muda. Je, hii message imeingia saa ngapi na hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Unaangalia muda. Umeona? Kwa hiyo hii ni saa 7. Yes, ni hii ya chini hii. Kama haionekani labda huku kuna neno, utakuja kubonyeza neno la blue imeandika show quoted text. Kwa napandisha. Yes, kwa hiyo kodi ni hizi hapa. Unazigandamiza tu kama hivi au unazikopi. Baada hapo sasa unarudi huku. Haya, baada hapo subiri kidogo. Baada ya hapo sasa zile kodi ulizotoa kwenye email unakuja kuzipaste hapa. Kwa hiyo ngoja nigandamize ili kusudi nizipaste zile kodi. Utapaste tu kama hivi, halafu unakuja kusubmit hapa, una submit kama hivi. Subiri kidogo. Yes, tayari. Ukishamaliza sasa unakuja kubonyeza, sorry, unakuja kubonyeza hapa kwenye huu mkasi huu, unagusa tu kama hivi. Subiri kidogo.
Haya, baada ya hapo unakuja kubonyeza hapa kwenye continue, unagusa tu kama hivi. Haya, inakuleta huku kwenye testnet. Sasa unarudi tena nyuma huku. Haya, ukisharudi nyuma sasa utakuta hiki kipengele cha sita kimekuwa cha zambarau, kuona chenyewe inabidi ukishughulikie, utakibonyeza. Baada ya hapo sasa unashuka huku chini huku, unakuja kubonyeza hapa kwenye I accept, unagusa. Haya, baadaye sasa nakuja kuweka maneno 24 humu, kwa ngoja nikaya copy. Haya, nimetoka nje, ngoja ni copy kwanza maneno 24 haya. Yes, na copy kama hivi. Haya, una copy. Turudi sasa huku. Haya, baada ya hapo sasa haya maneno 24 unakuja sasa kwa paste humu. Ngoja. Na paste kama hivi. Baada ya hapo nakuja kubonyeza hapa kwenye sign kidogo. Haya, baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye I understand, unagusa hivi. Haya, mpaka hapo tayari tumekwisha kamilisha 2FA. Kwa tukirudi nyuma utakuta zote ni kijani tu. Ndio utakuta zote ni kijani. Unaona, kwa hiyo safari hii hapa sasa utakapolinganisha hii address hii na ile kwenye wallet lazima tu zitafanana. Nikumbushe tena, kama address zinafanana haina haja ya kuzunguka kote huko. Zikishafanana tu address, wewe tu njoo angalia kipengele tu cha sita. Je, kiko vipi? Ni cha kijani? Basi unakuwa umemaliza kazi.